Shaddai, tu me réponds. De toi ma vie dépend. Je t'aime, je t'aime, je t'adore. Je t'aime.
Vita ya kiroho na una vitu vitatu. Ya kwanza ni watu watatu walikuwa pale, kulikuwa Musa, kulikuwa nani? Aaron, na kulikuwa nani? Huri. Sasa sikia, katika mulima ule kulikuwa kunahitajika kitu cha kwanza, pawe na jiwe. Sema jiwe. Biblia yako nasema Yesu ni jiwe la msingi walilolikataa wajengaji. Aaron na Huri wakalipandisha kumulima tu, watu wanalikataa kulijengea. Akaipandisha wapi? Kumulima. Na jiwe utaikalia, kile kwenye utagusa kitaendeka, kwa sababu uko juu ya jiwe. Kitu cha pili, ilihitajika nguvu ya mikono. Mdhaifu atalala njala. Jua huna nguvu ya nini? Siku mimi naambia watu hivi, baraka ziko hapa, njoo hizi hapa, pesa ziko hapa, kila kitu kiko hapa. Ufanye kazi ya chini chini, wewe utangoya vitu vya juu. Juu ya nini? Hauna nguvu ya kutafuta, nguvu ya mikono hamuna, unaibembeleza sana. Haruni akaelewa kitu kimoja, tupandishe jiwe. Huyu mzee wakati mwingine atachoka, juu alikuwa anasimama sana, simama na inua mikono. Sasa nguvu ya miguu haitakuwa, wenda atatepeta, lakini tukileta jiwe ataikalia, na sisi tunafanya nini? Tunamsuteni. Haleluya! Kitu cha tatu ndio hiki, kama unaenda kumulima, panda na watu walio na malengo. Wa vision choli utaenda nao. Tukiangalia mu Nouveau Testament, Yesu alipanda na trois personnes. Chiffre tatu. Alipanda na watu watatu. Angalia sasa mu Nouveau Testament, sa Yesu alikuwa Goligota. Ho, ile ile jiwe mu Nouveau Testament yenye Aaron walipandisha juu pale kumulima, wakaipeleka mu Nouveau Testament, wakaipandisha tena Goligota. Na Goligota ilionyesha watu wangapi? Watatu. Katikati kulikuwa Yesu peke yake ni jiwe. Sikia sasa, mwa hii trois personnes kulikuwa mtu mmoja alikuwa na vision, alikuwa na lengo, alikuwa na malengo, alikuwa kwenye mkono wa kushoto, ndio alirepresente nini? Mataifa. Haleluya! Mtu wa vision mwenyewe alianza kuongea na ile jiwe, haikukuwa mtu wa vision, lakini mwalianza ongea ni yule mtu ambaye hana vision. Akaambia Yesu, kama ni mwana wa Mungu, si ujiokoe na sisi ufanye nini? Ujiokoe. Uko na ngoma zako atafute, jo akialishe mwako. Elewa kitu cha kwanza, ukikosea mjamaa yako usitazame kujamaa mwingine, ana magumu yake kama yako. Kama una malengo hutakuwa na shida. Ninampenda huyu mtu. Harun na Huri walikuwa na malengo, walielewa huyu baba atachoka. Sikia, mwizi iko pale kumsalaba, anaongea maovyo, mwenye alirepresente Israeli, lakini hapa pembeni kulikuwa mtu mmoja akasema, hapana, kama hii mateso tunaipata ni haki yetu. Kumbuka kitu moja, akasema, Baba, utakaporudi usiniache. Haleluya! Kwa kuongea kwake nikaelewa kitu kimoja, mkinywa ya Yesu njo mulikuwa baraka na uzima, lakini mumikono ya Musa njo mulikuwa nguvu ya ushindi wa Israeli, lakini kukinywa ya Yesu kulikuwa benediction. Kinywa baba yako njo muko baraka yako. Mukinywa ya nani? Ya baba njo muko baraka. Lakini wewe unatupa babako pembeni, unatupa mamako. Ukipoteza furaha mwako, hata ukiwa nyumba ya Mungu hautaipata. Tutakuwa uko naomba ile vision inakukuia mbele ya macho. Nilishakufa ndio naleta tuasa, ulikuwa na ngoa ni lile wakati. Mimi nakosa tena kwa kulala, ndio naleta kitu wewe. Nilishakufa naleta cercueil muuze ya 400. Mbona sasa nilikuwa mwangu niko mzima?
Yetu anagonjwa, tufanye wane wane, tumbebe kwa hospitali. Mchungaji anatoka na yeye, mtumishi anatoka na yeye, Wakristo wanatoka na yeye. Sasa ule mtu mwisho yake itakuwa oh, nguvu yake ni shile. Haleluya! Nguvu ya huyu moya ni sisi kanisa. Kama upendi umoja wetu itakuwa nguvu, tuendelee pamoja. Watu walishuhudiwa. Unité yako inaweza leta mtu mbali na namuleta hapa. Lakini sana ona vile unaishi wewe peke, hatakuya eh. Mwenzako kunahangaika mchana na usiku, anatembea kupata hata murongo na mshinda, noko na kazi. Umoja ndio ndugu yako mweko Bukavu akifanya ile kazi hapa. Nonaacha ndugu yako wa imani.